Kwa Young Africans kana kwamba akipoteza kwa anzia goli 2 ndo hayupo tena. Dua zako ziko wapi?
Yaani sio dua zako. Yaani iko hivi, wenzetu Yanga Afrika sio kwamba wana timu bora sana. Timu ya kawaida sana, ila umoja uliopo na uongozi ambao uko strong, uko strong ndio unasababisha Yanga apate matokeo. Na usishangae Yanga akaenda robo.
Yanga?
Akaenda, na usishangae Yanga akaenda nusu. Wanaweza wakaenda nusu kwa sababu timu wanayo na uongozi wanao, wanalopanga linakuwa. Wewe unaona kidogo National fungu hapo hapo nani? Hapo wapi?
Hapo Zanzibar.
Hapo Zanzibar. Yanga kufuzu wewe mwenyewe ashindwe tu kwa sababu uongozi wako makini. Wewe niambie leo hii mtu kama engineer yuko Afcon, yuko Morocco, anakwambia sisi tumeisha issue ya Okello. Issue ya Okello tumeanisha sisi. Umeelewa? Lakini alichofanya engineer yeye moja kwa moja alipopata hizo habari kaenda moja kwa moja wapi? Uganda, Kampala.
Uganda.
Kamtafuta nani? Okello. Shilingi ngapi? Katoa hela, kamaliza, kaja na mchezaji.
Sure. Uongozi imara huo.
Ndio ninachokueleza hicho. Sasa timu kwani isifanikiwe? Sisi tunashindwa kwa sababu kuna mzunguko mkubwa mpaka mchezaji anajua kununuliwa. Watu karibu 40 wamehusishwa.
Wamegusiwa gusiwa.
Bwana mchezaji huyu unamuoneje? Huyu naye anataka fanya hivi, anataka fanya hivi. Kwa hiyo hii ndio inatuchelewesha sisi. Yanga wanawini kwa sababu anayetoa maamuzi ni mtu huyu.
Mtu mmoja.
Akimaliza huyo amemaliza, no discussion. Na anaweza kwenda kwenye benchi, anaweza kwenda kwenye vyumba akamwambia wewe mchezaji unacheza chini ya kiwango, unafanya hivi, mkataba wako unausitisha. Kwa hiyo lazima mcheze kwa moyo. Kwa hiyo wenzetu Yanga washindwe tu wenyewe kupenya kwa sababu uongozi umetulia. Wanalopanga linafanyika.
Linafanyika
Kwa nini wasiendelee? Kwa hiyo Yanga wenyewe washindwe kwenda robo finali hata nusu.
kwenda robo finali.
Hata nusu wanaenda.
Wanaenda.
Si mipango tu, mipango ikiwepo na Yanga ninavyoiona sasa hivi chini ya engineer, hakuna kitu ambacho wamekosa. Kila kitu kinaenda iko vizuri na kuna ile spirit ya msukumo kutoka kwa uongozi, tufanye hivi inaenda.
Na performance ya wachezaji uwanjani.
Sasa Simba viongozi wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Alafu mwisho wa siku uje upate nini?
Matokeo inakuwa ngumu sana.
Uje upate matokeo. Hiyo itakuwa never. Hiyo ngumu, haiwezekani. Haiwezekani. Simba wana wachezaji wazuri sana, ila wanakosa power ya kutoka juu kusukuma ile Simba iende.
Kuna watu leo wamewapigia mahesabu wenyewe Simba wakasema kuna uwezekano japo wa asilimia 0.1 kwenda hatua ya robo fainali.
Hizo ni ndoto, na hizo ndoto, hiyo miujiza inafanyikaga ndio ile ya Yesu kumfufua Lazaro ndani ya siku 4 ndani ya kaburi.
Lazaro.
Sio kama haiwezekani, inatokeaga, lakini Yesu toka alipofufua mtu kwenye kaburi aliyekufa siku 4, hajakufufuliwa mtu tena aliyekufa siku 4 mpaka leo.
Haya hajawahi.
Mtu anaweza kafufuliwa labda aliyekufa asubuhi, jioni akafufuliwa, lakini wa siku 4 aliyeoza. Kwa sababu pale walimwambia huyu bwana huyu kaoza ananuka ujue. Wakamwambia umemweka hapa, sasa umeweka hapa. Yeye akamuita akatoka. Sasa ile miujiza.
Esperance akifungwa mechi zote nyinyi mnaenda.
Inatokea lakini da ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Kwa sababu da yani sisi zote tunaishia 7. Yaani hizi timu zote zishindwe kuishia 7.
Na nyinyi mshinde zote.
Na sisi tushinde zote. Umfunge Mwangola. Mpira una maajabu.
Uko anapoteza tu.
Hao na mechi ya kwanza kapoteza. Ya pili tena kapoteza.
Kapoteza mechi ya pili kapoteza, nyie mnashinda zote.
Alafu unashinda tu, alafu unaenda.
Ni ngumu.
Bwana tusikate tamaa, mpira.
Ila kwa kikosi tumekiona kikosi chetu.
Kikosi hakina shida. Kumbe shida ni hicho, tushachelewa. Hata kama sasa hivi timu inafanya vizuri tushachelewa. Sasa kama hapo unapata goli 2 nyumbani, alafu zote zinarudi, wewe unategemea kitu gani?
Chechelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo jamaa.
Okay, shukrani.
Mungu awabariki sana.
Mchungaji, kwa hichi ambacho kinachoendelea pengine kwa tajiri kukaa kimya mpaka sasa hivi, kuna baadhi ya watu wanasema kuwa muhindi na mpira ni vitu viwili tofauti. Pengine hii kauli kwa hichi ambacho kinachoendelea ina ukweli ndani yake?
Kwanza ni mbaya sana kusema mambo ya Muhindi. Mambo ya Muhindi tunasema mwekezaji wetu, sio Muhindi. Mimi niko mkosea adabu. Yaani kwamba alichofanya amefanya kitu ambacho sio kizuri. Sasa watu wamekuja kushtuka dakika za mwisho. Mimi Mangungu nilikuwa nampinga sana. Lakini kwa jinsi nilivyofuatilia na vyanzo vyangu vya uhakika, nimekuja kugundua Mangungu hana shida yoyote. Sasa kuna mashabiki oya oya. Wao wakisikia tu jambo wao wanadakia tu juu juu. Mwingine ukimuuliza Mangungu shida yake ni nini, hakujibu. Ila atakwambia aondoke, sababu hana. Mimi sababu za msingi ninazo kuambia huyu kwa nini abaki, nimekueleza sababu za msingi hapo. Kwa nini Mangungu aendelee kuwepo, yule atupishe.
Ila atupishe.
Kwa sababu akiuziwa kidogo tu tajiri, yeye anaanza kusema kwamba nipigeni hesabu kama ndivyo mlipe hela yangu. Hii ni mbaya katika mpira.
Kama wanawatishia hivi.
Kama anatishia. Ina maana leo GSM anapotoa hela zake Yanga, mwisho wa siku atakuja kusema kwamba GSM anadai hela Yanga. Si ndio hivi inavyokuwa?
Ndio hivi kama ilivyokuwa kwa tajiri.
Ndio ninachokueleza mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku atasema bwana mimi Yanga nadai hela hizi hivi na hivi na hivi na hivi, mimi GSM nadai Yanga. Ndio swala ambalo Mo anatufanyia sasa hivi. Sisi Mo tulimchukulia kama mfadhili wetu. Ndio maana matangazo yako pale anatangaza, anafanya nini?
Yeah.
Tunajua ni mzabuni wetu mtarajiwa. Kumbe anatudai hela zetu, anadai hela. Sasa hiyo ndio hofu nao kuja kwamba klabu itakuja kuweka rehani kwa ajili yake yeye. Sasa hii jambo hatutaki litokee, ndio maana mapema, ndio maana kwamba wasiwasi ni akili.
Kwa hiyo mimi nahisi sasa hivi angepisha aje mtu mwingine na maisha yataendelea. Sasa kuna baadhi ya washabiki wa Simba wanaamini bila Mo maisha hayaendi. Hiyo haiko hivyo.
Haiko hivyo. Bila Mo maisha yanaweza kuendelea.
Ina maana kwamba Yanga Manji asingekuwepo. Ina Manji katika mtu ambaye amekupendwa Yanga. Manji alipendwa, alikuwa namba 1.
Yeah, kweli.
Lakini Manji aliondoka. Aliondoka na amekuja mtu mwingine, acha huyo Gulamali. Amekupendwa Yanga kuliko mtu yoyote. Lakini aliondoka akaendesha klabu ya Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nahisi wakati wake ushafikia. Hakuna kitu ambacho kina mwisho. Sasa hivi angesimama, maisha mengine yaje wapya, watafute mtu wawekezaji wengine, waungane pale, maisha yaende. Sasa kuna mtu anakuuliza swali eti, nyie mnasema tu mwekezaji atatoka wapi? Sasa kama Namungo tu ina mwekezaji. Ukiangalia hao polisi si nini wana mwekezaji.
Wana mwekezaji.
Itakuwa Simba. Sasa kuna watu wengine bado akili zao sio, akitoka yule, yani kama watu wameinamishwa akili.
Alishawahi kutoka kipindi fulani watu waka struggle sana, ndio maana anaogopa.
Hujanielewa ninachokwambia. Kipindi kile ni tofauti na sasa hivi. Bahati mbaya bahati nzuri njia aende kaitengeneza. Yaani kaitengeneza klabu iwe na mvuto yeye mwenyewe. Kama klabu iwe na mvuto, mtu yote anaweza kaja akawekeza.
Yeah.
Si umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo sasa watu wanaogopa hayo matatizo. Watu ambao naamini sio waoga ni Yanga Afrika. Wao wanaambia Manji ondoka, njoo aje mtu mwingine. Wamekaa dakika mbili amekuja JSM na maisha yanaendelea. Na JSM ataondoka, atakuja mtu mwingine, ndio maisha ya mpira.
Mtu mwingine.
Ila sisi naona inafikia hatua mpaka timu inaonekana ni ya ukoo. Inafikia hatua hata wana Yanga wanatoka kwamba timu ya ukoo hiyo.
Wanalisishana.
Wanalisishana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hii ndio inaleta taswira mbaya katika mpira. Apishe waje watu wengine nao wafanye kazi.
Kwa hiyo inabidi tajiri apishe tu.
Hapa watu wengine. Na hii mambo ya kudaiana ni hatari. Uone kila kidogo kwamba nadai hela hii, nadai hela hii, nadai hela hii, nadai hela hii. Hii ni hatari katika mpira. Na washabiki wa Simba wanakaa kwa mashaka. Maana kuna sana susa. Umeona bwana, mara toe hela, mara sitoe hela. Mazima tu useme mimi sipo basi. Kuna watu wanakwambia mpira ni pesa. Na kweli mpira ni pesa.
Naam.
Lakini siwe kwa sababu ni ya pesa yako kwa unatusababishia sisi pressure. Kuna watu wengine wakisikia mbona anaondoka leo, wengine mpaka wanaumwa.
Wanaumwa.
Wanajua kwamba hawezi kuja mtu mwingine akaweza kaendesha klabu. Hapana. Hata Mungu anakataa hiyo kitu. Ole wake amtegemee mwanadamu. Usimtegemee mwanadamu. Yaani nafikia tu watu wanamuona kama yule ndio bila yeye Simba haiwezi kwenda.
Ndio kila kitu.
Haiwezekani.
Au kutokana na alikotoa Simba mpaka akawafikisha nafasi ya 5 huko.
Yaani iko hivi, mtu kumsaidia isiwe fimbo ya kusema kwamba kipindi kile kwa sababu nikusaidia sasa hivi basi, hapana. Binadamu ana grow na mataasisi ana grow. Hayastiki pale pale. Lakini sisi tumestiki toka 2018 17 mpaka leo hamna hata kadi ya mwanachama. Hata moja. Waliopo ni wale wazee. Sasa hivi ukimtafuta kijana mwenye kadi ya Simba utamkosa, utampatia wapi?
Hayupo.
Na wale wangekuwepo wangeleta challenge kwenye mkutano. Simba ingepiga hatua kwa sababu ya zile hoja ambazo watu watakuwa na hoja kwenye mkutano. Lakini wale wa zamani wanakuwa na hoja zao zile zile, ndio wao wanaona mtu anarudi tena kwenye uchaguzi, huyu anafanya nini anarudi, kwa sababu ni wale wale, hakuna wapya.
Ni wale wale wanawekana wale wale.
Wenyewe kwa wenyewe. Alafu rotation anayoifanya pale juu ya viongozi ni wale wale, anamtoa huyu, anamuingiza huyu, anamtoa huyu, anamuingiza huyu. Mara yeye mwenyekiti wa bodi atoke, mara mweke sio tena gani atoke, mara muone magoli. Yaani sisi tunachezeshewa kama vile mpira. Sio umeelewa kitu kama hicho?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo tunahitaji fikra mpya, wawekezaji wapya ndani ya Simba. Simba ili ikombolewe inahitaji mabadiliko, hasa mwekezaji aje mwingine wapya.
Mwekezaji.
Simba ndio itapiga hatua. Kwa sababu ndio mnasema hivi, Mangungu ataondoka. Hata kesho anaweza kajiuzulu. Huyo mwingine akija, mfumo si ndio huu?
Ndio huu bado.
Hali itakuwa ni yale yale tu. Kudaiana tutaendelea kule kule.
Kule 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 kule.
Mkwabi alikuwa mwenyekiti wa Simba, alijiuzulu akaondoka zake.
Yeah.
Kwa hiyo hata huyu ataondoka kama mfumo bado utakuwa chini ya mwekezaji huyu. Simba itazidi kuleta wakati.
Na Nkwabi kuna
Na mimi si mwiti tena mwekezaji kwa sababu anatudai, ina maana anatukopesha hela.
unamuita nani?
Namuita ni mkopeshaji. Kwa sababu ukisema ni mwekezaji, kawekeza nini? Ukisema ni mfadhili, kafadhili kitu gani? Kwa sababu yeye anawadai hela. Ina maana kila kinachotoka anaandika, maana yake anatudai, ni mkopeshaji.
Kawakopesha.
Sasa kulikuwa kuna haja gani? Si tukwenda na benki tu tukachukua hela. Simba mpaka sasa tunadai bilioni 8 na benki fulani. Maisha yanaendelea kuliko mtu ambaye tunategemea kama mfadhili, alafu anakuja anatudai tena.
Na Nkwabi kuna kauli yake moja alisema kuwa muda utaongea, pengine huu ndio muda unaongea.
Ndio ninachokwambia sasa. Huu ndio muda ambao kila mtu sasa hivi anajua kwamba shida iko wapi. Sasa kuna oya oya maskini hawajui. Mangungu aondoke. Ana kile wanajua kwamba Mangungu akiondoka ndio Simba itasimama. Hapana. Sisi tumeenda tumestiki kwenye chanzo. Hatujaenda kwa mtu ambaye sio chanzo. Tumeenda kwenye mtu ambaye ni chanzo.
Nyie mmeenda kwenye chanzo.
Kwenye chanzo. Tukiona klabu inafikia hatua sasa itauzwa. Ndio maana tukaenda kwenye nini?
Kwenye chanzo.
Kwenye chanzo.
Timu isije ikauzwa.
Je, Mangu, je, jamaa anadai adai.
Anadai.
Mtu akidai chake na afu hela ya kupata, si rehani mnaweka klabu rehani.
Lazima muweke rehani kwa.
Sasa
Muipige bei.
watu hiyo kitu hawajajua kwamba ndio tunachopigania sisi. Na ndio kitu ambacho Mangungu anapigania hicho. Sasa oya oya hawajui. Mangungu aondoke. Mangungu muulize sababu ni nini, anasema timu inafanya vibaya sana, akili huyu. Hajui kwamba klabu inaweza kauzwa.
Mchungaji, kuna baadhi ya wanachama wanasema kuwa kwenye katiba ya Simba hamna kitu kinachoitwa influencer. Anasema asilimia kubwa ya influencer ambao wapo wanasema kwa Wanasema kwa upande wao wanavutia kwa upande wao. Pengine hili na ulilisikia, na kama ulivyolisikia, pengine hili lina maana gani mchungaji?
Uelewa wa watu ni mdogo. Shida kwa watu wengine. Kwa unajua maana influencer ni nini?
Mtu mwenye ushawishi.
Labda inawezekana lakini labda lile neno la Kiingereza tuliweka katika Kiswahili, influencer ni nini?
Si mtu mwenye ushawishi, kama mtu mwenye ushawishi sometimes.
Hasa kwenye katiba litaandikweje?
Wanasema wenyewe hiyo nyinyi hawa wapo ndo na Simba.
Simba imekuwepo friend of Simba. Kwani kwenye katiba ilikuwepo?
Kuwepo.
Sasa si kitu cha kawaida tu, watu ambao wanashawishi watu kwenda uwanjani, wanashawishi watu waipende klabu yao, au si ndio influencer? Influencer ni mtu yote yule mwenye ushawishi wa kufanya jambo fulani ikatokea jambo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo wao labda wanajiona kwamba labda hilo neno labda linawatisha sana. Ni kitu cha kawaida, hata wao toka zamani walikuwepo. Sema hivyo habari kipindi hicho vilikuwa havipo, lakini hao watu walikuwepo. Ni uelewa tu, woga. Watu wanaosema ukweli ndio sisi mainfluencer tunasema ukweli. Sisi ndio tuna uchungu na timu kuliko mtu ambaye yeye anamng'ang'ania Mo abaki. Sasa ibaki timu iuzwe. Sasa mtu ambaye anang'ang'ania timu iuzwe na yule ambaye anasema kwamba timu isiuzwe, nani ana uchungu na timu?
Yule ambaye anasema timu isiuzwe.
Maana yake nini? Sasa wanajua kwamba yule jamaa anatupenda, yule hatupendi, yeye anachofanya amekaa kifaida. Hakai kisimu kwa hasara. Ndio maana dakika mbili hapa anapigeni hesabu tujue shilingi ngapi imepelea. Kwa hiyo tukienda mpaka mwaka kesho kutwa akiondoka mwekezaji, akiondoka Mangungu, akaja sasa ataleta mtu wake, akimweke, ndio itafika bilioni labda 300 400.
Ataleta mtu wake. Itakuwa imedaiwa.
Ndio timu itakuwa sasa timu ndio mmeiuza. Na ambaye kusema nimewahi kumnukua kibohojo sio na BBC. Anasema katika vitu namba moja ambayo ni vya kwake, Simba nani ya kwake?
Ali mention mule.
Kwamba ni ya kwake. Na utakateje kwamba si ya kwake wakati anadai? Simeelewa?
Pengine ndio maana ule mchakato wa mabadiliko hauwezi ukakamilika.
Kwa design hii utakamilika vipi? Kwa mtu ambaye tayari ashaanza kutia mashaka hivi utakamilika vipi? Yeye sasa hivi kidogo mkizungumza anasusa. Anaweza akapigwa simu hapokewi na viongozi. Hapokei. Sasa wazo letu sisi tunaona tumeng'ang'ania hapo kwamba sisi hatupisha aje mtu mwingine basi.
Mwingine.
Ndio.
Ila yeye alisema kwenye baadhi ya vitu vyote amemteua Magoli ndio awe kama ana operate baadhi ya vitu.
Sasa yeye tuhusu, sio upande wetu, si upande wetu ni wanachama. Yeye hatuhusu chochote. Unajua kuna kitu anachanganya. Sisi Mo hatuhusu kwa chochote kwenye masuala ya uwekezaji. Sisi tunayemjua ni nani? Ni Mangungu ambaye ndio mwenyekiti wetu sisi.
Ni Mangungu mwenyekiti wenu.
Hey. Na ukiingilia mambo kule mtu anaweza kuuliza swali moja, kwani wewe huko upande wa Mo kuhusu nini? Ukashindwa kujibu swali lolote. Sisi ndio tunayemjua ni Mangungu, ndio kiongozi wetu.
Ndio anayejulikana.
Hey. Na umekuona wapi uwekezaji gani eti mwenye 49 ana nguvu kuliko mwenye 51?
51.
Yaani yeye ndo kaajiri watu wengi kwenye klabu karibu si 20 na ngapi, Simba imeajiri si mtu mmoja. Alafu mbaya zaidi upande ule ndo unatoa maamuzi ya kila kitu. Ni mfumo ambao ni wa kinyonyaji, ni mfumo ambao hauna tija katika taasisi yoyote. Ni mfumo ambao unaweza kuwaumizeni hata nyie ambao mko katika hiyo taasisi. Ndio maana sasa hivi pande zinakuwa hizi.
Pande zako mbili.
Uwe una 51 anakuambia sisi tuna nguvu ya fedha. Hao mwenye 49 anasema sisi tuna nguvu kwa sababu tuna klabu na wanachama. Umeona shida inapokuja? Hasa mwenye klabu na wanachama hana power kwa sababu hana pesa. Yule ambaye uko upande wa 40 na ngapi? 49. Yeye ana fedha na yeye ndio anatoa maamuzi ndani ya klabu. Kwa hiyo ndio maana upande huo unaonekana kama wajumbe tu. Ndio maana nguvu kubwa inatoka Ndio maana ninachopinga mimi hicho kwamba lazima upande wa Simba uwe na power.
Inatoka huko kwenye 49.
Mimi nikatoa kitu kimoja tu kidogo. Ili Simba iweze kupiga hatua. Mnakumbuka kwamba nitaka kugombea uongozi.
Nakumbuka kipindi
Umeona? Nitaka kugombea uongozi kwa vitu vitatu tu. Namba moja kabisa ilikuwa wazo hili kama atalipata mtu alitumie. Tunahitaji tu wanachama 1000 tu ambao kwa mwaka atalipa 2000 tu.
Basi wanachama 1000 ambao milioni 1 2000.
Basi. Milioni ambao atalipa elfu hizi ni bilioni 20. Kumbuka vijijini kule kuna watu wanatamani kulipia Simba hata 10,000 kwa mwaka. Lakini hakuna sales anaenda kule. Kwa hiyo tungetafuta masales ambao wanaenda mpaka vijijini. Simeelewa? Kata, wilaya, mkoa, kukusanya mapato ya kadi za Simba, wanachama wa Simba. Simeelewa?
Ndio.
Alafu mbaya zaidi mnaweka na target. Umeona? Mnaweka na target, wilaya itakayofanya vizuri, mkoa utakafanya vizuri na unapata tunzo, mtakuwa mnashindanisha. Kwa hiyo mapato yataongezeka kwa sababu kuna mwingine yeye 2000 kwa sababu klabu anaipenda ataona ni ndogo, atatoa 10,000. Je, klabu haijapiga hatua hapo?
Hapo itakuwa imepiga hatua.
Sasa hela ziko nje. Huko ndio upande wa nani? Upande wa 40 na ngapi? 40 51.
51.
Klabu nayo itakuwa na power, inaweza kujiendesha. Kwa hiyo huyu asingetuendesha hivi anavyotuendesha. Sasa hivi tunaendeshwa kwa sababu hatuna kitu.
Hamna chanzo.
Na hichi tunachokwambia, kama tungefanya mfumo unaokuambia mimi kwa klabu ya Simba, hata mwekezaji tungemhesabia tu miaka mitatu tungemlipa hela yake.
Basi hiyo yote angeondoka.
Angeondoka zake. Sasa uwezo hatuna, bado tunaendelea kunyenyekea wakati sisi ndio tunye mtaji.
Yaani sisi tunamtaji lakini bado tunamnyenyekea yeye.
Bado mnanyenyekea.
Si umeelewa? Atoe fedha sio atoe. Wakati chanzo cha fedha tunacho sisi wenyewe. Mimi nikienda mbali zaidi nikasema hivi, kama wanasema hivi, basi waniajiri mimi ni mkuu wa sales, nifanye hiyo kazi. Mimi nitawapa miaka 3. Si umeelewa? Tutaenda sisi nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, tutaajiri watu ambao watakuwa wanavaa uniform za Simba kuingia nyumba hadi nyumba. Jamani, hii nyumba ina wanachama wangapi? Watu wa Simba wangapi? 6. Mnawapa nini? Kadi.
Kadi.
Mkiwapa kadi unaambiwa wewe kwa mwaka lipia 2000, tusimpe hela nyingi. Sasa ngotolea mfukoni tu hapa hapo.
Anamaliza tu.
Unamuorozesha. Kwa hiyo tutakuwa na mashine. Zile mashine itakuwa ukitoa hela, mashine ina print huko. Unampa receipt. Na ile mashine inakuja kuonekana makao makuu kwamba jamaa aliyoko Kiela kata sijui ya wapi kampa mwanachama katoa 2000 kule inasoma. Si unaelewa? Sitaiweka kwa mwaka, nitaipeleka mwezi kwa mwezi iwe rahisi kukusanya nini?
Kukusanya mapato kwa wingi zaidi.
Mapato. Kwa wingi tungepata hata bilioni 30.
Na mngejiendesha kabisa nyinyi.
Vibaya sana kuliko sasa hivi tunavyoonewa hivi. Ni wazo ambalo nimelitoa na nikalipeleka mbele ya uongozi kwamba walifanyie kazi hilo jambo. Yanga walijaribu kuliweka hilo jambo, lakini halikuwa na msukumo mkubwa. Yanga walijaribu kufanya hiyo kitu, lakini alikuwa na msukumo mkubwa.
Mkubwa.
Ili kipata msukumo, likapata promo, likapata nini? Nakwambia hivi, hakuna matajiri wakubwa kama Simba na Yanga. Sisi wenyewe tunajiendekeza tu. Na wale wanatufuata sisi wawekezaji kwa sababu wanajua sisi tuna mtaji wa nini? Wa watu.
Wa watu. Kwa mtaji wenu nyewe mnashindwa kuutumia.
Kama nauza jezi, kama mtu anaweza kuuza jezi labda pisi 500, 500, 2000, pisi 500,000, pisi 300,000. Leo utashindaje kukusanya kodi? Kukusanya kadi za wanachama.
Tena za 2000 mbili.
Utashindaje kukusanya? Kama jezi unauza. Kwa sababu unaomuuza jezi huyo huyo ndo anaweza kukupa ile leo kuna ukampa na kadi. Na hiyo kadi ukimpa na ilipia kwa mwaka, ni kukumbushana tu. Simeelewa? Sasa tunafeli wapi? Mimi naweza kama mimi niko mbele labda nimwacha nyuma labda. Kitu kidogo sana. Ndio maana mimi nikatoa wazo nikasema ile klabu ningepewa niendeshe mimi.
Mawazo ya mbele.
Ndani ya miaka 3 watu wangeona maajabu.
Na mchungaji, tu shift twende upande wa pili. Young Africans wana kibarua dhidi ya FAR Rabat.